Pili ni Shaggy.
Shaggy, jamaa ambaye alivyokuwa mdogo shuleni alikuwa na sifa moja kubwa ya uchafu.
Eh. Alikuwa mchafu.
Yani mtu fulani hivi mchafu, achani nywele na nini. Hata ukiangalia lifestyle yake, nywele zake zilivyo hivyo ziko, japokuwa ni smart kutokana na namna ambavyo anaziweka.
Eh.
Lakini back in the days alikuwa mtu fulani hivi sio smart, yani mchafu, nywele achani na nini.
Mchafu. Sasa mi pia unajua wanafunzi ambao shuleni wanakuaga wana hizi special kivipaji, ni kama mchafu sijui na nini,
Kwa mfano kama Ed Sheeran. Ed Sheeran alivyokuwa shuleni alikuwa mtu fulani mnyonge, anaonewa sana.
maskini.
Anakuwa bullied sana, yani mnyonge. Yeye mwenyewe kwenye one of the interview alisema hakuwahi kufikiria kwamba kuna siku atatoboa alafu atakuwa na influence kama hii ambayo yuko nayo, kutokana na vile ambavyo watu walikuwa wanamuunderrate, walikuwa wanamnyong'onyesha sana kipindi anasoma. So same as Shaggy pia alikuwa mtu fulani hivi rafu rafu, and today ni inspiration kwa baadhi ya machalii wengi sana wanafanya music.
Yes, ngoma ya Shaggy ambayo naikubali sana ni ngoma ambayo imetrend ile inaitwa Strength of a Woman.
Yeah, the woman,
Yeah, Shaggy man. Okay, so ukiachana na Shaggy nilikuwa niko ubaya ni kwamba niko huku alafu pia niko huku, so mambo yanakuwa sio mambo.
what you got is a woman. Yeah.
Okay, mwingine ni Damian Marley. Unamjua Damian Marley?
Mtoto wake huyo Bob Marley, yeah.
Mtoto wa Bob Marley. Yes, ni youngest son kabisa, yani huyu ndo mtoto wa mwisho wa Bob Marley.
Watoto wake wote wana rasta zile.
Wana rasta, ni DJ, ni singer, ni rapper. Aya, huyu sasa ndo my favorite kutokea Jamaica.
Woo! Eh?
Ngoma gani yote?
Ah, ni ngoma gani anayotea ni nani?
Sasa ushana nini?
Mimi sioni.
No, unaona.
Mimi niko live, niko zangu live EastAfricaRadio sasa hivi YouTube. Sioni unachokifanya mimi. Sean Paul.
Chapo.
Alafu pia ni one of the name ambayo pia watu inawapa tabu kutamka. Sio Sin Paul.
Sean Paul.
Ni Sean, ile S ikiwa mbeleni pale inatamkwa kama Sean, sio Sin.
Sean. Sean.
Ah, ukutana Mnyamwezi akwambia Sin Paul.
Asa Sean. Sean ki Italy. Ngoja niwapeleke kidogo watu UK afu ni
Ki-Italy au Kiitali?
Italy. Sean, unaweza kuna mshikaji anaitwa Shawn Mendes, lakini jinsi inavyoandikwa inaandikwa ni Shawn.
Shawn Mendes. W.
Huyu hapa inaandikwa Sean, Sean, lakini zote ni Sean.
Shawn Mendes. Bwana, tofauti yake ni maandishi.
Umeelewa? Eh? Ni sasa na right, right, light. Yaani zote ni moja.
Kati ya, rudia tena hapo umeniacha. Right?
Light, right, right.
Right ya kuandika, right ya kulia na right ya kuwa sahihi. Ndio, na light ya mwanga. Light ya mwanga iweke exception kwa sababu inaandikwa tofauti.
Light, light, right, right, right.
Achana na light ya mwanga. Sina, sawa, mimi hizo tatu nimezielewa. Hiyo light iweke exception kwa sababu inaandikwa na L.
Right ya kuandika right.
Right ambayo ina W
Right ya haki.
ya haki, yeah.
Afu
Right ya upande wa kulia
light, light ni light ile ya L I, L I G H, mwanga.
G H ya mwanga. Alafu kuna light ya LITE, light.
Nini kuna?
Light ya LITE, mfano Facebook light, sijui light zile.
L I. Kuna light ya L I T.
Dogo wangu lugha hapo nitakupoteza.
Alafu nyingine kuna nini? Kuna right ya W R I G H right.
Ah, yeah. Yeah, lakini zote pronunciation yake ni hiyo hiyo.
The same pronunciation.
Right. Depends umetumia kwenye sentence gani. Mdogo wangu language nitakupoteza. Mimi nimeka